Yes, hii hapa ni fly shape ya moja kwa moja. Nikasema ngoja nijaribu kuikata bila kuiunga halfback. Nikaukata kama hivyo ninavyokuwa nakata moja kwa moja, imekatwa hivyo shape kama unavyoiona. Tunakuja tunakata na kwapa, ina maana kwapa yake inakuwa inawekwa kamba. Kamba yake hapo kwa bega tunaweka kamba. Kwa nikashuka na shingo yake ambayo ni high shape. Alafu pia nakuja nashuka na mgongo, ina maana hapo mgongoni nakuja na sehemu ambayo zipo hawezi kutuna na pindisha kidogo, hapo ni kwenye makalio. Alafu nakuja na kwenye goti na bonyea kidogo, ili kusudi kwamba nguo iweze kushepu vizuri. Hapo kwenye mpasua sasa, mpasua huo una inchi 20, ambao huu mpasua hauungwi wala hauonekani, akivaa amevaa. Umeona? Kwa hiyo inakuwa kama hivyo yani. Kwa sasa na hapo inakuwa tuna shepu vizuri, alafu unakuja unakata kama hivyo mimi yani, afu kikunja malinda yako, unakunja linda la kwanza, linda la pili, hata malinda matatu, kwa jumla yanakuwa yapo sita. Unapiga pass. Rich Mshonaji Teacher in the class, mimi nakuwa nishamaliza. Namba yangu ya WhatsApp ipo hapo chini. Kama unataka kuja kujifunza njoo ujifunze. Kama hutaki endelea kudanga, utajua mwenyewe. Mimi nishamaliza. Kwa hapo tukutane kwenye mshono mwingine, msisahau kunifollow Rich Mshonaji Teacher in the class, nitazidi kuwafundisha. Msisahau kucomment kama hujaelewa, na comment hapo chini na utawafundisha kwa mara nyingine. Bye bye.